Kuna vijana wamechaguliwa hapa juzi juzi, hata hawajapata term ya kwanza, lakini wanaongea maneno mingi ya upuzi, hawajui Kenya inatoshana aje. Mimi nataka niwaambie, Moses Wetangula sio kiongozi wa Wabukusu, sio kiongozi wa Bungoma. Huyu ni kiongozi wa kitaifa. Wacheni kurudisha yeye kwa siasa yenu ya hapa Bungoma. Yeye alishafanya yake hapa Bungoma. Kama unasumbuliwa na MCA, kama unasumbuliwa na mjumbe, pigana vita yako, wachana na jina ya Wetangula. Ni kweli si kweli? Inaonekana hapa Bungoma mmejipanga sana. Nyinyi, hii mambo ya speaker speaker sasa imewatosha. Mnataka sasa rais na kwenda juu. Ama nini? Ama hamtaki nyinyi? Mnataka? Sisi tunawaomba hivi. Tayari tuko na deni yenu. Pahali sisi tunatoka. Nyinyi ndio mmetushika mkono mpaka tumekalia hiyo kiti. Nataka niwahakikishie nyinyi jamii ya Mulembe, tukiwa hapa, wakati wenu ukifika, tunajaza mpaka inatiririka. Mheshimiwa Yohana Makali, yeye ako National Assembly, lakini yeye amefanya uamuzi, akasema atafute marafiki ambao wakikuja Bungoma hawaleti fitina, wanaleta usaidizi kwa kina mama na vijana. Amepata marafiki wazuri ama wabaya? Si ni marafiki wazuri? Hao wengine kama wangekuwa hapa Posta leo, saa hii wanazungumzia Wetangula, wanazungumzia Makali, wanaweka fitina, na ni watu waongo sana. Kazi yao wakiona kitu yoyote ambaye mpango inafanywa wananchi waweze kupona, wanaweka fitina ndani yake. Juzi nimesikia mwingine anasema, "Oh, kampuni ya Nzoia imeuzwa." Kampuni imepangwa ili mkulima aweze kulipwa ndani ya siku 7. Wafanyikazi walipwe kila siku kama wafanyikazi wengine. Biashara yenu iweze kuinuka. Ule anazungumza hii kumbavu inatoka Trans Nzoia, huyu Rai ambaye anamkashifu hapa, kwake Naitiri analipa wakulima kila siku 7. Hataki wananchi wa Bungoma walipwe kila siku 7. Kwani nyinyi ni watoto wa shetani? Ashindwe asishindwe? Akwende asikwende? Akwende kabisa na hiyo upuzi yake. Juzi nimeona katika cabinet, rais amepanga, akasema mambo ya watu wa Bungoma wakigonjeka zaidi, wanafunga safari kwenda mpaka Eldoret, hiyo maneno inafaa kuisha. Na cabinet imepitisha, nafikiri mliona hapa Bungoma, serikali ya Kenya Kwanza, huyu Moses Wetangula anajua, inajenga hospitali ya level 6. Mambo ya kwenda Eldoret inakwisha. Maendeleo ikuje isikuje? Mnakaribisha maendeleo? Ati wanatuambia tuwachane na empowerment, ati tusilete pesa mashinani, ati sisi tukipata pesa tukule naye pombe na raha kule Nairobi, badala ya kuletea nyinyi hapa. Empowerment isimame ama iendelee? Empowerment iendelee? Tukuje kila siku. Hatujasema ati kazi ya serikali isimame. Mipango hiyo ingine ya serikali inaendelea. Lakini wakati mipango ya serikali inaendelea, kuna makosa tukishika mkono watu wa bodaboda? Kuna makosa tukishika mkono kina mama? Si nyinyi ndio mlitupigia kura? Bila nyinyi tungekuwa na pesa? Tungekuwa watu bila nyinyi? Kwa hivyo sisi tutasimama na nyinyi, wale wapende wasi, watu ya Bungoma. Hebu tangazeni vizuri mpaka wanahabari waweze kuona. Rais William Ruto anakaribishwa hapa. Unajua, mnasema William Ruto, William Ruto, William Ruto. Hebu vijana weka pale nyuma nione mambo yenu.